Nitakuwa nafundisha, nitakuwa nahubiri. Amen. Na ukisoma kitabu cha Wakorintho 1:20 nasema ya kwamba ukikubaliana na neno unasema amen. Amen. Ukikubaliana na neno unasema amen. Amen. Kuna topic nilianza kufundisha tukiwa huko inaitwa nini, Council Group kwa ushirika, na mchungaji akasema, "Bwana, hebu kuje urudie hiyo." Bwana Yesu asifiwe. So kwa wale ambao wako kwa hiyo shirika, nataka kufundisha kuhusu nitatumia lugha nyingi. Okay, the main thing I want to talk about the silent period of God. Geukia jirani yako mwambie the silent period of God.
The silent period of God.
Now, what is the silent period of God? Wale ambao Kiingereza pengine inatuchanganya, naongea kuhusu kipindi ambapo Mungu ananyamaza. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe kama Mkristo, mimi kama Mkristo, itatubidi tumjue Mungu. Lazima tumjue Mungu ndani, lazima tumjue Mungu nje. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ninataka nizungumze kuhusu kipindi ambapo Mungu ananyamaza. Now, wakati gani Mungu alivyonyamaza? Tukiangalia kitabu cha Agano la Kale, tunaona Mungu alikuwa akisemezana na manabii wa Israeli. Mungu alipokuwa na ujumbe, angeongea na manabii wa Kiisraeli. Manabii wa Kiisraeli wangesemezana na Waisraeli wa kiasilia. Bwana Yesu asifiwe. So kipindi hicho Mungu hakukuwa amenyamaza. Ilikuwa ni kipindi Mungu alikuwa anaongea na manabii. Kama Mungu alikuwa na jambo fulani ya kuambia wana wa Israeli, angetumia manabii. Na tunajua hata kuzaliwa kwake Yesu Kristo, manabii walipewa ufunuo kuhusu kukuja kwake Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Now, kukafikia nabii wa mwisho kwa kitabu ya Agano la Kale ambaye anaitwa Mika. Sasa kupitia pale Mungu akanyamaza. Mungu alinena na nabii wa mwisho katika Agano la Kale ambaye ni Mika. So ukisoma kitabu cha Mika, ukimaliza na kitabu cha Mika, Mungu amenyamaza. Piga Yesu makofi. Sasa kupitia Mika ukifungua, hakutakuwa na neno lolote mpaka uingie katika Agano Jipya. Sasa kutoka Agano la Kale hadi Agano Jipya kuna vikaratasi viwili ambavyo viko white, hayana maandiko. Hapo yanakuambia pale Mungu amenyamaza. Sema the silent period of God, kipindi ambapo Mungu hunyamaza. Sasa tunakuta ya kwamba baada ya Mika tukiingia katika Agano Jipya, Mungu anaanza kuongea yale ambayo ilitabiriwa katika Agano la Kale kuhusu Yesu Kristo, tunayaona yakitimia katika Agano Jipya. So tukianza Agano Jipya, now God is now coming out of his silence. Bwana Yesu asifiwe. Now, when God was silent during that time, God wanted the Deuteronomical books to penetrate in the hearts of Israelites. Yani, kipindi Mungu alipokuwa akinyamaza, Mungu alitulia ili Torah ama Agano Jipya, zile sheria za Agano Jipya zipate kupenya ndani ya mioyo ya wana wa Israeli. Kumbuka Mungu anasema ya kwamba na sheria zangu sasa nitaziandika kwenye mioyo yenu. Bwana Yesu asifiwe. Bado ninajenga hoja, sijaanza. Nataka uelewe kipindi ambapo Mungu ananyamaza. Sasa hapa ninajenga misingi uweze ukaelewa kwa nini wakati mwingine Mungu ananyamaza. Sasa Mungu alinyamaza.
Kwa Waisraeli wa kiasilia. Sasa leo hii wewe na mimi sisi ni Waisraeli wa kiroho, sio Waisraeli wa kimwili. Mimi na wewe tu Waisraeli wa kiasilia. Swali ni je, Mungu bado anaweza akanyamaza hata kama sisi ni wana wa Israeli wa kiroho? Bwana Yesu asifiwe. Jibu ni ndiyo, Mungu bado anaweza akanyamaza. Biblia inasema ya kwamba Mungu ni yule yule jana, leo na hata milele. Jinsi alivyonyamaza katika Agano Jipya, bado anaweza akanyamaza katika Agano Jipya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe ni Mwisraeli wa kiroho. Je, Mungu bado anaweza akanyamaza? Ndiyo, Mungu anaweza akanyamaza, japo tu kama utakuwa na ufunuo ya kujua jinsi ambavyo Mungu anavyonyamaza. Na Mungu anaponyamaza, nitajuaje ya kwamba hapa Mungu amenyamaza? Inastahili Mkristo ambaye amekomaa kabisa, ambaye anamwelewa Mungu ndani na nje, lazima ukue, you must be in the position of knowing that now this is the period that God is saying. Eliya akatabiria kwamba kuna siku fulani, kuna miaka fulani mvua haitanyesha. Kwa nini alipredict? Kwa sababu alikuwa ni nabii wa Mungu na alijua majira na masaa ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lazima wewe kama Mkristo Mwisraeli wa kiroho, lazima uweze ukajue majira ya Mungu. Kuna vitu zinaweza kufanyika kwa maisha yetu kinyume, tukaanza kuita shetani pale, kumbe ni majira ya Mungu. Amen. Kuna kipindi ambapo Mungu ananyamaza. Wapendwa, hata uombe namna gani, hata uombe mpaka urarue manguo, lakini kama ni kipindi ya Mungu kunyamaza imefika, Bwana we atanyamaza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa wewe, wakati Mungu amenyamaza kwako, sio wakati wa kuondoka kanisani useme unajua hiyo kanisa niliingia miaka 3 iliyopita, nimekuwa nikiombea kwa fulani, mimi sioni. Kama ni kutoa nimetoa, kama ni kuombewa nimeomba, kama ni kesha nimeenda, lakini sioni faida yoyote, mimi naogopa. Nakwambia usiondoke, utajua ya kwamba kuna kipindi Mungu ananyamaza. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kipindi Mungu ananyamaza, na wakati Mungu ananyamaza, mambo hayatakuwa rahisi kwako. Utasema ya kwamba Mungu anipendi ama Mungu anitaki. Hapana, ni kipindi ambapo Mungu amenyamaza kwako, lakini masikio yake iko wazi, anakusikia, lakini kukujibu hata kujibu jinsi ambavyo unavyotaka, kwa sababu ni kipindi chake Mungu ananyamaza. Ukisoma Wafalme wa Kwanza 17 mstari wa kwanza, Biblia inasema ya kwamba wakati Elijah ama Eliya alijua ya kwamba kuna kipindi Mungu anaenda kufunga mbingu, hakutanyesha. Alijua kwa sababu kuna maandiko katika kitabu cha Mithali inasema ya kwamba Mungu ndiyo yule anayeendesha mvua. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wakati Eliya alijua ya kwamba kuna kipindi ambacho kinakuja hapa mbele, na Eliya alijua, Elijah came to understand the season and the time of God. Now akajua ya kwamba hata kabla yeye mwenyewe kutamka, alijua ya kwamba Mungu atafunga mbingu kwa miaka 3 na nusu. Sasa akakuja akaambia wana wa Israeli, kumbukeni ya kwamba hakutanyesha kwa miaka 3 na nusu. Bwana Yesu asifiwe. Elijah alijua the season and the timing of God, and he knew the hour of God. So you as a Christian, you should be in the position of knowing the season and the timing of God. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaweza kuwa hujaoleka ukachumbiana na elimu ukasema Mungu ama nimelaaniwa. Hapana, the timing of God bado God is silent on you. Bwana Yesu asifiwe. When God is silent, that is the time you have to pray a lot. Sijui kama mtu ananisikiza. Wakati Mungu amenyamaza, hicho ndio wakati unastahili kuomba zaidi. Bwana Yesu asifiwe.
Mungu atakujibu. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, lazima tukae kanisa ambao wamekomaa, tunatembea tukijua ya kwamba hata kama, wacha niwaambie wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Kuna maisha fulani nataka revelation. You just need a revelation and things will work for you. You just need a revelation of the word of God and things will just work for you. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Now Elijah received the revelation about the drought. Elijah akajua ya kwamba hata kabla hajatamka, alijua ya kwamba miaka 3.5 zijazo mvua hakutanyesha, na wapendwa, wakati mvua hakuna, hapo kuna njaa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini God who preserves his people, God came and preserved Elijah. Amen. Mungu akaambia Elijah, kwa sababu ushajua, umejua time yangu, unajua season zangu, sasa wewe torokea upande huu, na nimeweka kunguru ambao watakulisha. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unapokuwa na ile ufunuo, unapokuwa na ile kujua seasons and times of God, wacha nikwambie, God will preserve you. But if you don't have that revelation, utabaki pale pale. Lakini when you have the revelation, this is the time that God is silent. Now what I'm going to do is, I am going to wait on God patiently. I am going to wait on God actively. I am going to be humble before God. Bwana Yesu asifiwe. So kile ambacho kinatuumiza sisi waumini ama sisi wa Kristo ni kwamba tunakosa kuelewa wakati wa Mungu, ndiposa unakuta leo tuko kanisa. Sunday hata sikuona leo, acha tu nilale, unakujikubika kubigubi unalala. Lakini that is the time now God is waiting on you. God is saying, even though I am in a silent period, but I need to hear from you. When things are not ordering well, that is the time you need to disturb God. Because the Bible says, he who keeps Israel, suffer him not to go silent. Amen. Sasa Mungu anaweza kuwa amenyamaza. Hiyo ni kipindi chake wapendwa. Wewe kubeba viti zako tumenunua tunahama kanisa. Mtafika kwa makanisa yameandikwa Crocodile International Ministry na unaingia tu hata kama unapelekwa jana. Mnajua mimi nilikuja kwa hii kanisa through revelation. Sijawahi waambia.
Funuo.
I never knew anybody here. Bwana Yesu asifiwe. And through prayer, maombi ya hii kanisa, nilisikia tu mtu akirekodi venye watu wanaomba. Nikawa kwake na nikaanza kusikia venye watu, ilikuwa ni deliverance, nikasema bas. Like father like son. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema like father like son. Nikasema sasa nilikuwa nafanya kazi kina ng'ombe. Hata siku nilipata mshahara nikasema ningekuwa na hiyo tu ilikuwa niongee, nikasema Mungu, ile kanisa ningekuwa na nyumba ya namba ya mchungaji, ningetuma tu like yangu, tutakutana baadaye nimwambie nani ametuma.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. So revelation, wewe tu kufanya vitu hivi hivi. Usipochunga my friend, utaingia Shakahola. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mahali Yesu anahubiriwa, watu wanaabudu Mungu wapendwa. Now we need revelation to guide us. Amen. A revelation of understanding and distinguishing the timing and season of God. At times, wapendwa, you can pass through fire when God is silent. Unaweza ukapitia mazito wakati Mungu anatulia amenyamaza. Unaweza omba Mungu nifungulie mlango nipate kazi. Watu wanapata kazi, majirani zako wanapata, lakini wewe miaka nenda miaka rudi, hakuna hata mtu yeyote. Ukiandika application, no one receives. Don't worry, God is silent on you. Now when God is silent, there is something God is doing in secret for your sake. Wakati Mungu amenyamaza, si ati amenyamaza kwa sababu amenuna, si ati amenyamaza kwa sababu umemchukiza. Hapana.
Tunakosa kujua hii Mungu ako silent. Mchungaji anaweza kukuombea, uombewe leo, uombewe kesho, kesho kutwa, mtoto na mtoto, na una revelation, utakuwa a dramatic kind of a person. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Geukia jirani yako mwambie, have realize the season and timing of God.
Realize the season and time of God.
You should know that this time it is a period that God is silent. Even if God is silent, my knees I'm still going to call him. Father, where are you? Father, come for us. Father, help us. Father, open for us the door. Lord, come. Hiyo revelation yenye pastor anasema njoo. Siku ya kwanza nilisumbua, lakini leo nilikuwa kwa barabara, pesa yangu njoo.
Pesa yangu njoo.
Bwana Yesu asifiwe. Siku ya kwanza ilisumbua na hii njoo ni nini? Lakini nilipofunguliwa nikapata hiyo ufunuo. Hata nikiwa barabara, pesa yangu njoo. By the way, sio kujigamba, nimesoma kidogo lakini hakuna kazi. Amen. Ona venye mke wangu ako thin kama sindano. Sisikii vizuri. Sasa ningetaka pesa yangu njoo. Nataka mkaomba naye. Pesa yangu njoo. Ukuta kukuta. When we come to realize the season and timing of God, now when God is on silent period, it is not a time for us to murmur. It is a time for us to celebrate because God is a God of season and time. It is not a time that
Usikate tamaa. Through persistent prayers, God is going to come out of sin.
Ah, Bwana Yesu asifiwe. Persistent in prayer and reading the word of God. You are going to disturb God. Amen. You are going to disturb God. You know the Bible says that when the children of Israel, when they sin, God sent them to their enemies. But when they came back to their own senses and they repent, the Bible says God came and helped them.
Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna swali lingine nilijiuliza. I've never seen any bird going on strike. Wacha sema kwa Kiswahili usikie basi. Sijawahi ona ndege yoyote hapa angani ati wameenda on strike ati wako na njaa. I've never seen. Ni sisi tu ambao tunaabudu Mungu na tunafanya kazi ndio tuko on strike. Haki yetu, haki yetu, haki yetu. Bwana Yesu asifiwe. But the Bible says you are better than a bird. Yes. Amen. You are better than a bird. Why should you go on strike and we have our Father God? We need revelation. Tunahitaji nini? Revelation. Wakati mwingine nikiachana huyu mrembo wangu nikikuja hapa, yeye anafikiria natoka job naingia, hata sijaoga naenda, hata nikikuja nikichelewa ninakuja. Kwa sababu gani?
I have my own revelation. Now, when I have this revelation, and the revelation is going to guide me towards my destiny. And what is my destiny? My destiny is to have
a relationship between me and my Creator.
So that when my Creator is in a silent period, it will not disturb me. I know that now this is a time that God is in a silent period.
Wacha nikwambie, unafikiria ulimwenguni kote tuko wangapi? Na wangapi wanaelewa Mungu sana? Si Mungu anaanza tu. Hiyo ulimwengu kote tuko wangapi? Na watu wangapi wanalilia Mungu? Si hata anatoka sema mambo zingine ni kali mimi Mwenyezi Mungu jamani, wacha niangalie tu kwanza
You are decreeing. Ukisoma Ayub ama Job chapter 22 verses 28, the Bible says, "And you shall decree a thing, and so it shall be established." May your concern be established in Jesus' name. Amen. Sasa wapendwa, usiende ukatengeneze kama wewe ni Mjaluo, usiende ukatafute ile mawe ukuje ukaangushie mtumishi wakati anakuombea lakini hajatendeka. God is na silent period. Wakati Mungu anatoka kwa kipindi, God will begin with you. Amen. Usikuwe tu Mkristo wa one touch. Ati ukaelewa tu mikono ndio unataka kupokea saa hiyo. Amen. Ah, wacha Baba afanye upande wake, wacha Mungu afanye upande wake. Let me tell you, kuna vitu vingine mimi nikisoma Biblia najiuliza, sasa nitasemaje hii? Unajua Yesu alikuwa na uwezo ya kwamba ndugu yangu anaweza kukuponya sasa hivi. Instant healing. Na mwingine akikuja anamwekea mate alafu kumwambia enda Siloam. Siloam inamaanisha sent.
Osha.
Sasa mwajiuliza, wengine wanagusa tu nguo wanaponya wanaenda zake. Mwingine akikuja anamwambia wewe enda huko kwanza, wewe uoshe upone. Amen. What is the meaning of this? Niliuliza Biblia maswali. If the same same Jesus anaweza kufufua Lazaro kutoka wafu, yule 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 Yesu anaweza kaambia kiwete simama, tena huyu ndiye anaambia kipofu enda uoshe. What is the meaning of this? But you know what? The Bible has got question and answer. Amen.
Amen.
The silent period.
Yes.
Unaweza mpaka saa hii na mtumishi wa kulewa, pengine huu ugonjwa bado ukaishi, ukaanza basi kusikia watu lakini sijaona, siona. Hapana, maombi yako ilisikika, but the time of God ndio bado. Amen. There was a day I was diagnosed by arthritis in the year 2006. Nimepelekwa huko Kisumu, niko na arthritis. My friend, hizi majoints zinaniuma, ziko kali, eh? Zinaniuma. Sasa nikapewa madawa. Kuna madawa ingine kachupa kubwa utafikiria ni bia. So pia nimewekewa hapo na wananiambia hivi, naona mtoto mdogo, hii ugonjwa umetoa wapi? Pole sana. Now, na hiyo kipindi ndio nimeokoka. Amen. Nikakumbuka siku moja mtumishi, venye nilikuwa nikibeba vyombo nafunga na sijui kucheza keyboard. Wachezaji keyboard wanakuja na matai, wanacheza vitu baada ya kisha wameniachia. Nimeenda kwa wheelbarrow, nabeba vitu naweka napeleka kwa nyumba ya mchungaji, nimeenda zangu. Sijui kucheza keyboard naenda. Wakicheza nikwambia mnifundishe, hawataki. Nikasema okay, mtajua mjui. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema naanza na hiyo arthritis. Siku moja nimesema kuchelewa ndio hali hiyo 2006 I was in class 6. Niliacha shule 9 years. 1998 niliacha shule class 6. I came back and pick it to 6. Amen. So na wakati huo mchungaji nilikuwa mtu wa roho. Kanzu na msalaba. Amen. So nafikiria hiyo ndio Mungu.
Kidogo waone.
Sasa nikafikiria hiyo ndio Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo 2006 wakati Mungu alifanya mambo yake, nikakutana na watu wengine wakanichukua. Kumbe walikuwa watu wako wenye wameokoka. Amen. Nikaanza kufundishwa neno. Hapo nilijua mayo, kumbe nilikuwa kwa ndani ya sarakasi original. Amen. Lakini nilikumbuka, wacha niachane hiyo story. Wakati arthritis ilikuwa inanileta, nikakumbuka kazi nilikuwa nafanya kwa Mungu. Nilikuja kwa madhabahu kwa hiyo church, nikapiga magoti hapa, sikuita hata pastor, mimi peke yangu. Ilikuwa on a Wednesday. Nikaambia Mungu hata sikuomba, I just the Bible says the book of Isaiah 1:18 that come and let us reason together. There's a time of praying and there's a time of reasoning.
Reasoning.
Amen. So I Nikaambia Mungu, I have only two options, but I want you to pick one. Kama hii ugonjwa utaponya, natoka kwa hii madhabahu kama nimepona, na kama itakuwa kwa mwili wangu na isiwahi nisumbue hata siku moja. Huyu mwanadada tuko naye 10 years kwa ndoa, muulize nimewahi enda hospitali ati "Eh, mifupa gani naangalia Kariokor, muulize dawa." Hakuna siku. Amen. Hakuna siku nimegonjeka ati sijui mifupa. Mungu alichukua moja, let it be there and let it be dormant.
Amen.
Hakuna siku nimeenda 26 mpaka leo 2025. Bwana Yesu asifiwe. Hadi revelation. Kumbe ilikuwa ni kipindi Mungu alikuwa amenyamaza, na wakati Mungu amenyamaza, pengine Mungu anaweza nyamaza, useme point, utoe point ambaye itamfanya atoke kwa hiyo hali ya kunyamaza. Bwana Yesu asifiwe. Tafuta point wakati Mungu amenyamaza kwa maisha yako, utaoleka, unataka ndoa, ambia Mungu point. Bwana Yesu asifiwe. Na sio mteremko. Amen. Wenye walikuwa hapa Sunday mlisikia unabii Mungu alinitolea hapa. Wenye walikuwa kwa kesha, si mnaelewa? Alitoa tu kidogo. Amen. Wapendwa, kuna wakati Mungu ananyamaza. Yaani unakuja unaangalia venye unatoa fungu la kumi, venye unatoa sadaka, venye unajitolea kuosha kanisa, lakini Mungu bado hakujibu. Wapendwa, usikate tamaa, usione hii kanisa. Wapendwa, wakati wako ndio bado Mungu amenyamaza kwako, na Biblia inasema ya kwamba ukikuja kwa hiyo Wafalme 18 kubwa inasema ya kwamba wakati Eliya alikuja akajua ya kwamba sasa mvua itaanza kunyesha, Mungu akamwambia ya kwamba ondoka na uende kwa mfalme Ahabu na umwambie ya kwamba sasa mvua itafanya nini? Mvua itanyesha. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Mungu amepeana ujumbe ya kwamba the silent nights, my time of silence, I am coming out of my silence and I am going to continue the work that I was doing. Bwana Yesu asifiwe. Now when God shall come out of his silence because of you, you shall be highly favored among people. Sema amen. Amen. Wapendwa waziri niwaambie, wakati silent period of God itakuwa imetoka, tutabarikiwa na hela hizi, mabati tutabomoa. Kila mtu anakuja anasema, "Pastor, mimi kwanzia leo kutoka hapa mpaka hapa matofali yote ni yangu," kwa sababu now God is out of his silence for you. Sema amen. Wajua mimi vitu vingine mwana God, mimi sitaki kuja hapa. Eh, Bwana sifiwe, nitatoa 200. Hapana. I'm telling God, when the silent period shall be over, ukisimama, pastor peke yake ataona working devices and apply. Amen. Sina kweli. Yaani nakuja kwa maombi sina. Lakini Mungu akishanibariki, nakuja kama sokwe.
Yes. Tembea Kijaluo. Ndio hiyo. Wewe ulibarikiwa.
Amen.
Yes.
Yaani nakuja akianza kunisengenya na mwambia sikiza.
Yes.
The silent period of God is over.
Yes.
Now God has started with me.
Yes.
Amen.
Amen.
Chochote ambacho umekuwa ukiambia Mungu kuanzia leo, have this revelation that now God is going to come out of the silence.
Yes.
Ah, yeah. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So you have to understand that we have the silent period of God. Amen.
Amen.
Kabla Mungu hajakujibu, relax.
Yes.
Continue with the prayers. Continue giving tithes. Hata siseme continue giving tithes. Stop robbing God. Amen.
Amen.
Even me, I'm a robber. But today I don't want to rob. Amen.
Amen.
Robbing God will make God to be silent. Amefika kwa ile kipindi ya kuanguka, but you are robbing him, he's still living silent.
Yes.
Unajua mchungaji, tukisemanga mambo na tithe watu wanafikiria kama sisi ndio tunakula. My friend, sisi tunafanya kazi zetu. Hata kama ni ya mikono tunafanya. Amen.
Lakini Mungu anasema ukitaka uone baraka, anza hapa. Amen.
Amen.
By doing that, God is going to come out of silence. Na every prayers, every petitions, every request zote ambazo umekuwa ukiambia Mungu, Mungu ataanza kuzifanya one by one. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sitaki kuendelea sana. Sijui kama nimeguza mtu somewhere. Sijui kama nimekufungua akili kidogo. Sijui kama nimefungua mawazo yako ya kwamba now you should understand the silent period of God. Siku zijazo Mungu akinipea tena nafasi, nitakuonyesha how does God speak, jinsi Mungu anavyoongea. Amen. How can I listen to him when he speaks? Now I know. Anakuwa silent. Now I should understand when does God speak, and as he speaks, which terms does he use? Amen. If you are fully packed that way, you will be a miraculous person in your life. Bwana Yesu asifiwe. I want us to rise up on our feet. Taka tusimame.